Salama tena salama, tunawasalimia nyinyi nyote mufatai kwa hii channel yetu ya Hope Info 3. Tunawasalimia sana nyinyi mlifanya subscribe, nyinyi mlifanya share, like na nyinyi mlicomment. Commentaire zenu tuliziona, tuzipitisha mumacho, tutawajibu, tuko na wajibu sana. Tuko mchana, tuko mchana iko nafatia usiku, jioni. Nyinyi sijui nyinyi kwe muko ae. Bebiko Rwanda ninawasalimia, bebiko DRC ninawasalimia, bebiko mahali popote ninawasalimia sana, nawasalimia sana tena sana. Sijui nyinyi mulishinda je, sijui nyinyi muko ae. Bila sisi tuko na shukuru Mungu. Mungu asifiwe sana kwa kutupa siku ya leo. Tunabaletea habari ziko napitikana mahali popote, tunabaletea habari nyingi ziko napitikana hapa DRC. Kamanyola misozono inakuwa mikali sana. Kamanyola vita inaendelea. Kamanyola tutawaambia kama masase iko napiga sana tena sana. Fanya subscribe, ushare na comments. Watu 11 wanaua kwa mipigano kwa kupigwa risasi kati ya bada ya Afrika Kusini. Musili himiza kupotezwa kwa kikosi cha ulinzi wa amani Gaza. Kanseli Merz anaelekea Jordani na Israel. Fanya subscribe statement kuwa mwenyeji wa silechi wa viongozi wa Ulaya. Tutawambia kama polisi ya Tanzania yapiga maarufu maandamano ya Desemba 20 ya Desemba 9. Tutawambia kama wana magombo wa ao watu 50 waliwekwa watoto 33 Sudani. Fanya subscribe kama ni mara kwanza, na wewe habari zetu uko unazipata uko wa kwanza. Hali ya kisiasa Tanzania ishalia kuwa ya utakatifu kufuata uchaguzi mkuu, huku vijana wakiendelea kushinikiza mageuzi wa serikali ukisisitiza msimamo wake ambapo kuna nguvu za nje zilizo nyuma ya machafu ya uchaguzi. Fanya subscribe kama ni mara kwanza, na wewe kuna tupata kuna tufuatia kila siku. Serikali ya Tanzania zaidi kubarikiwa na shikimano. Serikali ya Tanzania imeendelewa kukausha uvunjaji wowote wa sheria, kusisitiza kuwa hahitaji kuingiwa. Amerika kutamamiwa mpya uhusiano wake Tanzania. Fanya subscribe, twende na habari zetu ziko napitikana hapa Hope Info 3. Talabania watu 11 waliwekwa moto moto, watatu wameua kupigwa risasi leo kwenye bada moja kati ya kiongoji kimoja mjini Pretoria, nchi ya Afrika Kusini. Kwa majibu ya wa taifa ya wapolisi nchi humu, watu wengine 14 walijeruhiwa na kupelekwa hospitali wakiwa na majeraha la risasi. Shambulio hili lilitowekwa leo mapema kati baada sio la lesemu kati kitongoji cha Suluvisa magharibi mwa Pretoria.
Mashariki imetahaji mwili wa watoto waliuawa kuwa ni wa mwili mwenye mwaka 16. Afrika Kusini miongoni mwa mataifa yenye viwango vya juu zaidi vya Mashariki mwaka 2024 ilikuwa ni wastani zaidi wa jamhuri 7 kwa siku. Fanya subscribe na wewe habari zetu kunazipata uko wa kwanza. Tulikuwa tunawaambia kanseli ya ujamhuri mwezi ikawakiwa na usali nguvu ya Israeli. Fredi Mzee anafilia kwenda Israeli kwa mara ya kwanza ikiwa kanseli ya ujamhuri ni njia inayofanyika kati nyakati ngumu huku uhusiano malamu kati ya nchi hiyo mbili ikibadilika. Fanya subscribe, habari zetu ni za kila siku, kila saa, na wewe kunazipata uko wa kwanza. Tangu ingieni Marekani miezi 7 ilivyopita, kanseli ya uchama cha saizi wastani mlengo kulia cha Christian Democratic Union CCM Friedrich Merz amekuwa akiendeleza usaniko maalamu kati ya ujamhuri wa Israeli. Kumekuwa magogoro kazami kati ya Benchi na Jerusalemu huku vya kujibu vya kumbulio la kikandi lilifanyiwa na Halamisi fati ya Israeli mnamo Oktoba 7, 2023 ambalo lilisababishwa vifo vya zaidi watu 200. Fanya subscribe, twende na habari zetu ziko napitikana hapa Rwanda, hapa Tanzania, hapa mahali popote. Fanya subscribe na una share na una comment. Wakimbilizi wa Burundi watakiwa kuondoka Tanzania. Serikali ya Tanzania imetangaza salimu kufata hadi ya ushimbizi wa kufungua kambi za walikimbizi wa Burundi waliishi mkono Kigoma chini Tanzania kabla ya mwezi Juni mwaka ijao wa 2026. Ilizo hilo limetangazwa kwa nyakati tofauti ya makala za serikali ya Tanzania kupita idara ya wakimbilizi ya mwezi ya mambo ya ndani nchi inakuungwa mkono na serikali ya Burundi. Kisisitizwa kuwa wakimbilizi wa Burundi hawana sababu za kuendelea kuishi unahishiano wakati nchi yao ina amani. Waziri wa mambo ya ndani January Simbachawene ni migogoro mwenye halisisitizi misimamo ya katika kuzungumza kati kikao cha pamoja kati ya Tanzania na Burundi na shirika la Umoja na Mataifa linalohudumia kakimbilizi UNHCR. Hivi karibuni viongozi wa Tanzania, serikali ya Burundi na UNHCR walizululu kambi za kakimbilizi wa Burundi na Ndudati wa Kibondo na Nyarugusu walivyo kalusu na kuzungumza na mrefu ya wakimbilizi watangaza kujesha hakita nchi mwao. Fanya subscribe, twende na habari ziko napitikana, ziko natufikiako ni nyingi sana sana tena sana. Fanya subscribe na una komanteli. Wengi waguswa na uzimo hiyo. Fanya subscribe, twende na habari ziko naendelea sana, ni nyingi. Vladimir Putin tutafasilisha maarufu India bila kukatiza. Kwa nini wanawake kujua kwenye siasa na uongozi? Tunawashukuru sana nyinyi mulikuwa pamoja na sisi mwa hizi habari ziko napitikana saa hii. Mwengine saa kuko zengine habari tunangojea kama zitufikiako. Fanya subscribe, share, una commentaire hapa kwa hii channel yetu ya Hope Info 3. Asante sana nyinyi mnatuonesha kama mnatupenda, tunawasalimia sana. Habari zinaendelea sawa, asante.